Kimya chake kuhusiana na kashfa ya wizi wa pesa za wazazi na wanafunzi kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Ruto amesema lazima wazazi hao wapewe haki yao. Akizungumza katikati mwa jiji la Eldoret, Ruto amesema kuwa ni aibu kubwa kwa kaunti hiyo. Wanafunzi hao walilipa kima cha shilingi bilioni 1 kwa matarajio kuwa wangeendeleza masomo yao nchini Finland na Canada. Ruga Ival na tathmini ya taarifa hiyo.
Baada ya kimya kirefu kuhusiana na kashfa ya kutapeliwa kwa wazazi na wanafunzi wa Uasin Gishu, hatimaye Rais William Ruto amevunja kimya chake. Leo hii akizungumza mjini Eldoret kaunti humo, Rais William Ruto amesuta matukio ya kashfa hiyo, akieleza kuwa lazima waathiriwa wapate haki yao kikamilifu.
Kuna wazazi ambao wametoa pesa na pesa yao haijulikani iko wapi, si ndio? Sasa mambo ya uchunguzi inaendelea. Wale wote, kama kuna mtu alikula hiyo pesa, kama kuna mtu alikula hiyo pesa, ajipange kulipa mapema ama ataingia mtabani, si ndio? Hakuna maneno ya kubembelezana. Pesa ya ng'ombe ya mtu ama aliuza shamba, lazima arudishiwe pesa yake. Lakini hapo mbele, wakati uchunguzi itamalizika, mimi nitaona vile tunaweza kusaidia wale watoto ambao wamehusika na hii matatizo.
Washukiwa wa utapeli huu wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago kwa sasa yuko mikononi mwa polisi baada ya kutolewa semansi na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Aidha, akizungumza kwenye kongamano la 10 la ugatuzi, Ruto ameonya dhidi ya ubadhirifu wa pesa za umma, akihutubia viongozi wa tabaka mbalimbali wakiwemo magavana, maseneta, wabunge na madiwani. Ruto amesema yeyote atakayepatikana na makosa ya ufisadi, hususan kwenye kaunti, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Regardless of position, office or status, any person implicated in the loss of public funds, whether in the national or devolved government, must encounter the punitive consequences of their action in full. I expect the agencies concerned to move with speed and attend to the many cases of corruption that are festering in many counties, including Uasin Gishu County.
Ruga Ival, Look Up TV.
Naam, tukiingia kwenye taarifa zingine ni kwamba kamati ya bunge la